Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Jumapili, kuna Jumapili ya kufosi kwa wananchi. Young Africans wao watashuka dimbani dhidi ya KMC na kwenye uwanja wa Chamazi Complex. Wananchi baada ya kutoka kuibuka na ushindi wa goli 1-0 ugenini, wanakuja kusaka alama tatu nyingine, huku wakihitaji ushindi, wanataka kuendeleza wimbi lao la ushindi wa magoli mengi zaidi. Pengine KMC mechi kubwa waliocheza hivi karibuni ni dhidi ya Azam FC. Dhidi ya Azam FC.
Wamecheza na Azam, wamecheza na JKT.
Yes. Kwenye ule mchezo wa Azam nakumbuka walifungwa magoli 4. Magoli 4 bila. Pengine hichi kinaweza kikawa kipimo sahihi kwa KMC kwenda kuikabili Yanga ambayo iko ya moto kweli kweli, na tukashuhudia mchezo mzuri na pengine mmoja wapo akaibuka na kidedea, akaibuka na matokeo mazuri.
Sorry. Wanasema kama ukifanya analysis nzuri utajua mbinu gani nzuri unaweza kwenda nazo, si ndio? Kama KMC wamefanya analysis nzuri kwa Yanga na wakajua Yanga wanavyozuia, wakaenda na mbinu zao zile zile za kupenda kufanya build up kuanzia nyuma, watadhalilika, na walishawahi kudhalilika na juzi wametoka pia kudhalilika. Kwa nini nimesema hivyo? Si wabezi, ni mbinu sahihi kabisa, ni nzuri kabisa na zina malengo mazuri, kwa maana ya kwamba timu nyingi sasa hivi au makocha wengi wa kisasa wanapenda sana ideas za kufanya build up kuanzia nyuma, kujenga shambulizi kuanzia golini kwako ina faida kwa sababu una attract pressure, si ndio? Uki attract pressure unaamini mpinzani atakuja, akishakuja ni either mistari yake uzuiaji ivutike iache space katikati ya mistari, au wakija wote waache space nyuma ya mistari ya uzuiaji. Hapo utakuwa umefaidika wewe. Lakini kibaya ni kwamba umekaribisha pressure kwako. Kutoka under pressure ndio kitu ambacho kinahitaji sasa, sio mbinu zako tena kocha peke yake, ni uwezo binafsi wa wachezaji. Sasa je, wachezaji unao? Ukiangalia mbinu za KMC ni mbinu sahihi, na wakikutana na hizi timu ambazo ni mid table wanakuwa wanacheza ile mpira ambao una attract, si ndio? Wanacheza, wanatoka nyuma, wana exploit zile space vizuri na mpaka wanafikia kwenye goli la mpinzani wao. Lakini wakicheza dhidi ya timu kubwa unaona kabisa bayana hapa na hapa kuna utofauti wa viwango vya wachezaji. Mechi dhidi ya Azam FC walishindwa kufanya zile build up zao, ikabidi sasa mpaka idadi ianze kuongezeka chini. Unamwona yule Ibrahim Mao anashuka hadi chini namba 10, nani Kenny Ali anashuka hadi chini kwenda kusaidia kuongeza idadi, watoke kwenda ili wasogee kwenda mbele, wa progress ile build up. Sasa ile haikutosha, bado tena hao Mao na Kenny ambao ndo progressors wazuri na penetrators wazuri huku mbele, bado na wenyewe wakawa wanapokonywa mipira. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya kiwango. Nani anakupress? Wewe una build up. Wewe unafanya build up kuanzia nyuma, lakini nani anakupress? Angekuwa anakupress Ken Gold sawa, kwa sababu unaweza kuwa mnalandana viwango vya kiufundi vya wachezaji na ukamvuka, si ndio? Labda kwa sababu ya yenyewe kwa faida ya idadi. Lakini unapresiwa na Azam, anayekupress ni bora kuliko wewe mchezaji, kwa mchezaji mmoja mmoja. Lazima mtapoteza mipira, na kwenye mipira kadhaa waliopoteza, Fei akamwasistia Idinado, kuna mpira Kenyale alipoteza, nafikiri Lusajo alienda akafunga kama sikosei. Ile ni inakuonyesha bayana kwamba hizo mbinu dhidi ya timu kubwa zitawaathiri. Kwa hiyo naamini wakifanya analysis sahihi, ile build up from back kwa Yanga hawatoifanya, au kama watafanya basi wawe kwa ufanisi wa zaidi ya asilimia 85, wasikosee pasi zao kutokea nyuma na watoke kwenye ile eneo lenye pressure, kwa sababu kukaribisha pressure ya Yanga, Yanga ndio timu ambayo ina press vizuri kwenye ligi kuu. Yanga ndio timu ambayo ina dominate kila mchezo kwenye ligi kuu. Sasa wewe ukiwa attract kwako kwenye goal lako, ina maana umewarahisishia kazi. Wao kazi yao watakachokifanya, watajiorganize kuzuia vizuri, watakupress vizuri, wakipokonya mpira wapo golini kwako. Yaani kumbuka hawapokonye mpira huku kwao, wanapokonya wakiwa kwenye goli lako, unawarahisishia kazi. Ina maana wao hawafanyi tena build up kwa Diarra. Wao wanatumia build up yako wewe kufanyaje?
Yako kuadhibu.
Kukufunga. Kwa hiyo naamini Mwalimu atakuwa amekaa chini na maanalisti wake. Ana timu nzuri ya ufundi ambayo mimi pia na appreciate. Watakuwa wameshachagua mbinu sahihi ya kucheza dhidi ya Yanga. Ni wanatakiwa wachague mbinu bora. Lakini nikiangalia kwenye mechi hiyo, nitarifaa mechi iliyopita, kwa sababu lazima ikishakuwa tabia hauwezi kuiepuka. Naamini watakuja tena hivyo, na wakija tena hivyo basi watahitajika kucheza kwa ufanisi mkubwa sana. Mara ya mwisho walivyocheza hivyo walitokaje? Ilikuwa 5-0 kwenye mechi ambayo nani alikuwa nyumbani, si ndio?
Yeah.
Yanga alikuwa nyumbani. Kwa hiyo Ni alert kwao, wawe na ufanisi mkubwa kama wataicheza au waiepuke kabisa kuicheza. Bora wao act kama second team uwanjani, nyakati nyingi wabaki nyuma, wazuie, afu wasubiri tunaita zile moment za mpito, transition, kwamba Yanga sasa kapossess, kafika kwenye nusu yako, kashindwa kuvuka, kashindwa kukufungua, wewe umepokonya mpira sehemu yote uwanja, shambulia kwa counter attacks. Lakini wakisema waende na wao wakafanye kudominate possession, Yanga atapokonya mpira sehemu yote uwanja na atakujibu shambulizi. Kwa hiyo naamini KMC ndo wanapaswa kuwa makini zaidi kuliko Young Africans. Young Africans anamdominate opponent yoyote kwenye ligi hii.
Juma, msemaji wa KMC Khalid Chukuchuku ameonya Yanga kwamba waje kwa tahadhari, na kwa taarifa ambazo hazipo rasmi sana ni kwamba KMC wamewekewa milioni 200 mezani ili kupata matokeo ya ushindi dhidi ya Young Africans. Unakiona hicho kikienda kutokea?
Kuna mawili, pesa inaweza ikakupalia ama ikatia motisha wachezaji wakafanya vizuri wakaenda kupata matokeo.
Yeah.
Sisi kazungumza vizuri, mechi ya mwisho Yanga wakiwa nyumbani waliweza kuwafunga KMC magoli 5, na KMC msimu uliopita ndo timu pekee ambayo imefungwa magoli mengi dhidi ya Yanga.
KMC.
Kwenye ligi tu pekee walifungwa magoli 9. Mechi ya kwanza imemalizika kwa magoli 5, mechi ya pili magoli 3. Kwa hiyo wana hiyo pia ambayo wanatakiwa kwenda kujiuliza zaidi. Na bahati nzuri pia mwalimu ni yule yule ambaye alifungwa magoli 9 msimu ambao uliweza kuweza kumalizika zaidi. Bahati mbaya kwao ni kwamba Moli ni aina ya walimu ambao ni wagumu sana kubadilika kwenye upande wa falsafa. Yaani anaamini jinsi ambavyo timu inavyocheza. Unaweza ukamfunga hata magoli 200 lakini staili yake ya uchezaji bado ikawa ni ile ile. Kwa hiyo naamini kwenye swala la motisha mara nyingi huwa sio zuri sana, kwa sababu wachezaji wanaweza kwenda kupambana wakafunguka zaidi, wakashindwa kumheshimu nani mpinzani. Wao wanachotakiwa ni kuweza kucheza kwa discipline ambapo pengine mwalimu tayari kashasoma udhaifu wa timu na anajua namna gani ambavyo tunatakiwa kuwa bora zaidi kuelekea kwenye mechi ya Jumapili. Na ogopa sana mtu ambaye unaenda kwenda kupambana naye, unajua tayari kashakukamia, anajua kwamba namna gani ambavyo anahitaji zaidi kuweza kushinda magoli mengi. Mechi ya kwanza hata wenyewe Yanga kwenye benchi la ufundi nilimsikiza Walter Harrison alikuwa anazungumza, anasema kwamba walipata matokeo ambayo pia wanaamini mashabiki wao hawakuridhika. Magoli 2 dhidi ya Kagera, goli 1 dhidi ya Ken Gold. Nadhani pia hata mashabiki wao hawakuridhika na hichi ambacho kinachotokea katika upande wa pili ndani ya klabu ya Simba. Nazungumza Simba kwenye michezo mitatu imekusanya alama 9 na ina magoli 9 pia, si ndio? Wamefanikiwa pia kuweza kukeep clean sheet. Kwa upande wa Yanga ndani ya michezo miwili wana magoli 2, wana magoli 3 na point 6, kitu ambacho hawajaizoea timu yao kuanza kwa ligi wakiwa na idadi ndogo ya magoli kiasi kama hichi, na ndio maana wao wenyewe wameita ni Jumapili ya kwenda kufanyaje, ya kwenda kuforce.
Kufosi.
Sio kuforce kwenda kupata alama 3, hapana. Kuforce kwenda kupambana kuhakikisha kwamba anaenda kutengeneza idadi kubwa ya magoli, kwa sababu wanaamini mkoani ni pagumu, ila wanaporejea kwenye viwanja vyao vya nyumbani ndio sehemu pekee ambayo watu wengi sana wameenda kwenda kuangamia pale. Kwa hiyo ni sehemu ya mtego, na Chukuchuku pia kama anapata wasaa pia kukaa na wachezaji awakumbushe kilichotokea pia msimu uliopita kwamba bwana, kipindi cha kwanza tulienda 1-0, tulivyorejea kipindi cha pili tukakutana na mlima mrefu wa magoli 4 mengine. Kwa hiyo ni si tu kwenda kuwapa ahadi ya shilingi milioni 200, waangalia na mtu ambaye unaenda kwenda kushindana naye kwa asilimia kubwa.
200. Jumapili ya kufosi itafanikiwa kwa wananchi. Sisi tusubiri tushuhudie mchezo huo siku ya Jumapili, lakini kwa sasa.